Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anadai naye anataka kufanya mazungumzo na rais wa Marekani baada ya mazungumzo ya rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump na mwenzake wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Zelensky amedai kuwa serikali ya Kiev daima imeunga mkono wazo kwamba maeneo ya miundombinu ya nishati hayapaswi kulengwa. Volodymyr Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kwamba anatumai kupata maelezo zaidi kuhusu mazungumzo ya siku ya Jumanne kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin kutoka kwa kiongozi huyo wa Marekani. Anasema, natarajia kufanya mazungumzo na Rais Trump ili tuweze kuelewa maelezo, Zelensky alinukuliwa akisema katika tovuti ya habari ya Ukraine. Baada ya kujifunza maelezo kutoka kwa upande wa Marekani, tutatayarisha na kutangaza majibu yetu kwa pendekezo la kusitisha mapigano na miundombinu ya nishati, na timu itakuwa tayari kwa mazungumzo ya kiufundi. Zelensky alidai kuwa serikali ya Kiev daima imekuwa imeunga mkono wazo kwamba maeneo ya miundombinu ya nishati hayapaswi kulengwa. Wakati huo huo, wanajeshi wa Kiev wamekuwa wakifanya mashambulizi mengi kwenye vituo vya nishati ikiwa ni pamoja na kiwanda cha nishati cha nyuklia cha Zaporizhia kuanzia miezi ya kwanza ya vita. Putin na Trump hapo awali walifanya mazungumzo ambapo walijadili suala la kusitisha mapigano kwa siku 30 nchini Ukraine na kuwepo kwa masharti yaliyowekwa na Urusi kuzuia kuongezeka na masuala kadhaa ya kimataifa. Rais wa Urusi aliunga mkono pendekezo la kiongozi wa Marekani kwamba Urusi na Ukraine zijiepushe na makombora katika vituo vya nishati. Pande hizo pia zimekubaliana kuzindua mazungumzo ya kiufundi juu ya utekelezaji wa usitishaji vita wa baharini katika Bahari Nyeusi, usitishaji kamili wa mapigano wa amani ya kudumu, Ikulu ya White House ilisema katika taarifa. Kremlin ilisema kwamba hali muhimu ya kuzuia kuongezeka kwa mzozo na kufanyia kazi kuelekezwa tena kwa suluhu la kisiasa na diplomasia lazima iwe kusitishwa kabisa kwa usaidizi wa kijeshi wa kigeni na utoaji wa ujasusi wa Marekani kwa Kiev. Hata hivyo, rais wa Marekani Bwana Donald Trump alisema mazungumzo yalikuwa ni mazuri na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumanne. Alisema, nadhani tulikuwa na simu nzuri, ilichukua takribani masaa mawili, ilizungumza juu ya mambo mengi na kuelekea kupata amani, Trump aliambia Fox News kupitia mahojiano. Urusi ina faida. Kama unavyojua, wamezingira wanajeshi wapatao 2500 wa Kiukraine katika eneo la Kursk na wakati huu wanaitawala Kursk, alisema rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Putin na Trump hapo awali walifanya mazungumzo ambapo walijadili suala la kusitisha mapigano kwa siku 30 nchini Ukraine, masharti ya kuzuia kuongezeka na masuala kadhaa na mengine ya kimataifa. Na rais wa Urusi aliunga mkono pendekezo la kiongozi huyo wa Marekani kwamba Urusi na Ukraine zijiepushe katika kufanya mashambulizi dhidi ya miundombinu ya nishati. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.